Karibu katika kipindi hiki maalum, ni mahojiano na kaka unayemwona hapa anaitwa Cool, lakini atakutajia majina yake yote kwa uzuri kabisa. Mtazamaji, unavyomuona hapa ni mlemavu wa miguu, lakini yuko smart sana. Ngoja nikuonyeshe, yuko kama hivi smart kabisa, lakini miguu yake hawezi kutembea bila hiyo wheelchair ambayo unaiona. Na leo Wemu Online TV imelazimika kufika huko Mbezi ya Kimara, kibanda cha mkaa. Utamsikia katika mengi akizungumza. Karibu sana kaka.
Asante sana. Kwa jina naitwa Muhinja Bunyinyiga. Ndilo jina langu kamili ambalo nilipewa na wazazi, lakini pia napenda kutumia jina la MB Cool. MB Cool ni kifupi cha neno jina Muhinja Bunyinyiga. Kwa hiyo natumia sana MB Cool.
Asante sana MB Cool. Na kweli MB Cool ni kijana mtanashati sana tena sana.
Ndio.
MB Cool, nakuona unatembea kwenye wheelchair. Unaweza ukatupa story yako kidogo kutokana na maisha yako?
Ni kweli mimi natembelea kwenye wheelchair kutokana na changamoto ya kupata ajali ambayo ilisababisha nikapata ulemavu wa kupooza miguu, nikashindwa kutembea kabisa kama unavyoniona.
Pole sana.
Asante. Lakini hapo kabla ya kuwa kwenye kibasikeli nilikuwa ni mzima kabisa na afya yangu nzuri tu ambayo nilikuwa naweza nikafanya mimi mambo yangu kwa wepesi na kwa uzuri zaidi.
Ulipata ulemavu ukiwa na miaka mingapi?
Yaani zaidi ya miaka 15 sasa.
Kwa hiyo kabla ya ulemavu ulikuwa unafanya shughuli zako kama kawaida?
Ndio.
Okay. Na wakati huo sasa ulipokuwa umepata ulemavu, Uliweza kwenda hospitali mbalimbali labda kuangaikia tatizo lako?
Ndio, ni kweli. Ni baada ya kupata changamoto hii nimeshaenda sehemu nyingi kwa ajili ya kuhangaikia afya. Nisha kwenda hospitali tofauti tofauti. Nimesha kwenda pia na sehemu zingine kidogo sio nzuri hata kuzitaja kwa sababu sitamani tena hata kuzisikia. Na nimesha kwenda pia kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu pia kuomba huruma yake na baraka zake ili nipate kupata uponyaji wake.
Chanzo kilikuwa nini?
Chanzo kwa kweli kikubwa ambacho naweza nikasema kilileta yote haya ilikuwa ni ajali. Ni ajali ambayo ilitokea huko jijini Mwanza miaka mingi kidogo, ambayo ilisababisha kunipatia accident ya mguu wa kulia ambao ulisababisha kuteguka kwenye nyonga ambazo zinasemekana kwamba kwenye uti wa mgongo kidogo kumeyumba kidogo. Ndio sababu ya kusababisha miguu hii kupooza.
Ni kwa sababu nikikuona naona miguu yako mizuri, umevaa vizuri, umevaa kiatu kizuri, umekuwa mtanashati. Lakini tatizo hasa liko kwenye nyonga.
Ndio.
Hospitalini wanakuambiaje?
Hospitalini wao wanasema ya kwamba inawezekana nikarudi katika afya yangu kama ilivyokuwa zamani. Lakini kama unavyojua kwamba ukishakuwa kwenye changamoto kama hizi huwezi kujitafutia tena.
Pamoja kwa mikono yako ni mizima, mahitaji unapata wapi?
Ndio. Mahitaji kama nilivyosema kwamba ukishakuwa kwenye hali kama hii ina maana huwezi kujifanyia chochote, ina maana kwamba unategemea ile huruma tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa kweli mimi nashukuru kuna wakati ninaona huruma ya Mwenyezi Mungu, japo maumivu bado ni mengi, kupitia watu wake ambao wanakuta wanaguswa nyingine kwa chochote kitu, hata kwa ushauri, faraja pia unakuwa unasema asante Mungu kwa sababu
MB Cool. Kama nilivyokuambia ni kijana mtanashati sana. Yaani hapa tulipo natamani anyanyuke kwa sababu ni kijana ambaye amevaa vizuri sana. Jamii wanayokuzunguka na ndugu wanakuchukuliaje baada ya wewe sasa ulikuwa unafanya shughuli zako lakini kwa bahati mbaya umepata ulemavu, wanakuchukuliaje?
sema tu kweli, kwa hapo mwanzo bado baadhi ya jamii ilikuwa haijatuelewa. Sometimes ulikuwa unaona kabisa kwamba hapa kama vile watu wananiona mimi ni mtu wa tofauti, sistahili kuwepo kwenye jamii. Lakini kwa sasa kwa kweli mimi nasema asante Mungu, jamii imekuwa ni kitu ambacho unafurahi hata kuwa nao, maana jamii sasa hivi imekuwa ni marafiki, si kwa wakubwa, si kwa watoto, si vijana, si kwa mabinti. Kwa hiyo unajikuta una feel love tu ya kwamba unakuwa katika ile happy. Sema ya kwamba changamoto kubwa kwa watu wenye changamoto kama yangu ya ulemavu inakuwa ni kwenye familia zetu tunazotokea. Unajua familia ambayo unatokea, ambayo umezaliwapo, ukisema jambo lako la ndotoni inawezekana wasikuamini kwa sababu wanaona hujawahi kufanya kitu, huwezi, kwa sababu wanakujua A to Z.
Wanakuona huwezi.
Unaona? Kwa hiyo hata ukiwaambia kitu kukuamini wewe, kukupa ule umoja wa support wewe inakuwa ni ngumu kidogo na changamoto.
Una kipaji gani unavyojiona?
Mimi nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu kanibariki, kanipa talanta ya uimbaji. Mimi ni mwimbaji, naandika na natunga mimi mwenyewe na pia ninaimba mwenyewe.
Na nina nyimbo zangu nyingi tu ambazo mpaka sasa ninazo za audio na nina video pia nyingi ambazo nashukuru Mwenyezi Mungu kanibariki nimeweza kuzifanya. Lakini mwanzo hapo nilikuwa nafanya mziki aina ya Bongo Flava. Lakini baadaye kidogo, unajua bana, Mwenyezi Mungu anapokuwa anakuhitaji umtumikie kwa jambo fulani, anapoamua yeye, hata kama ukipanda merikebu bado atakurudisha tu kupitia tundu la samaki.
Amina, amina, amina.
Unaona eh? Kwa hiyo na ndivyo mimi nilivyorudishwa. Kwa hiyo mimi sasa hivi nashukuru Mungu, ninafanya kazi ya kumwimbia yeye na kumtukuza yeye na kulisifu jina lake kila itwapo saa.
Kwa hiyo unaimba gospel au?
Ninaimba gospel. Changamoto kwa kweli ni nyingi, kwa kuona kwa pia kwamba hali yangu ninavyoona kwamba bado sijawa ni msanii wa kupata kitu. Yaani bado ni msanii ambaye najitafuta kwamba nionekane kwenye macho ya watu, nisikike pia kwenye masikio ya watu.
Ndio.
Lakini kwa sasa bado.
Mm.
Ina maana ya kwamba bado naishi kwa kutegemea huruma ya Mwenyezi Mungu, pia na support pia ya ndugu jamaa na marafiki na pia na watu tunaonizunguka.
Mm.
Kwa hiyo ili kuweza kumudu hilo ni kutegemea huruma yao na pia na support pia ya ndugu zangu wasikilizaji na wale wanaonizunguka jamii, kwa sababu kwa mimi mpaka sasa kwa kweli na changamoto nyingi sana. Ni kama unavyoona pia wheelchair yangu inayotembelea, hii ndio miguu yangu.
Mm.
Nadhani unaiona ilivyochoka, haifanani na mimi nilivyovaa.
Mm.
Yani na hii kwa sababu inakuwa inatembea muda mwingi kwa ajili ya kutafuta chochote kitu.
Mm.
Kwa hiyo unakuta una changamoto nyingi, lakini ukipata chochote kitu angalau ukapata sehemu ukawa na kibiashara chako angalau hata kama ni cha kuingiza 200 300 inakuwepo nafuu zaidi kuliko kutegemea watu zaidi. Maana kuna wakati mtu anaweza akakoswa alafu ukamuona ukamtafuta lawama pia kwamba mbona ndugu yangu huyu sio kama jana tena.
Because wewe ni kijana mtanashati.
Naam. Ndio.
Umeoa?
Mimi bana bado sijaoa, ila ni maombi yangu makubwa kwa Mungu ndio haya.
Una mpango wa kuoa?
Maana si anasema apataye mke amepata kitu chema. Kwa nini mimi nikatae kitu chema?
Na mimi ndio maana nachangamka kwa kweli, nasikia faraja sana ninapokuona mtu kama wewe. Unaonyesha uchangamfu wa hali ya juu, lakini kuna ile tabia ya baadhi ya walemavu kujiona kwamba yani wao ndo tayari, yani ndo wamekata tamaa kabisa kwa sababu walemavu. Hilo unaliongeleaje?
Hilo kwa kweli lipo katika kila mtu. Anapokutana na changamoto yoyote hiyo hali inakutokea. Mimi kwa kweli kwa mara ya kwanza kabisa kuona miguu yangu inashindwa kutembea, niliona ilifika muda kama saa moja moja hivi, mzazi wangu aliniletea basikeli wheelchair kwa mara ya kwanza kabisa. Kabeba mama na baba.
Mama au baba? Mm.
Bana, mwanaitu tumekuletea hiki kibasikeli, kio kinakusaidia kutoka hata nje kuliko kusubiri mpaka mtu aje akunyanyue, wakutoe nje au wakutoe nje wakurudishe ndani.
Mm. Mm. Mm.
Haka katakusaidia wewe mwenyewe kufanyeje? Kujisogeza.
Kukusogeza. Mm-hmm.
Kwa kweli niliona kama wazazi wangu wamenitendea kitu kibaya sana. Nikasema ina maana kwamba wazazi wangu wao wameshaona mimi tayari nimekuwa mlemavu.
He?
Unaona eh?
Mm.
Kwa kweli sikutaka kukapanda kale kabasikeli. Sikutaka kabisa.
Ulikuwa unafanyaje sasa?
Yaani niliona nikaa hivyo hivyo kabisa, nilikuwa nakachukia sana.
Jamani.
Unaona eh?
Ehe, lakini baadaye ukazoea au?
Lakini baadaye sikupewa tena na mtu, nilitegea tu siku moja, ilikuwa siku saa moja moja, nikakadendea, nikakajivuta, nikafikia nikakapanda na nikajisogeza, nikatoka mbele ya nyumba kwetu mida ya saa moja moja hivi.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Umeona? Mm.
Sasa ile hali ambayo niliiona nilikuwa sijawahi kuiona, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa kukaa na kutolewa na kuwekwa sehemu moja tu.
Ndio. Mm.
Nikasema ah, hivi kumbe nilikuwa najinyima vitu kwa sababu ya kuona kwamba mimi nimeshakuwa hivi.
Nakosa kitu. Mm. Mm.
Lakini kumbe bana, kila changamoto inayokuja katika maisha ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, maana kila pitio lina sababu zake.
Ni kweli. Na kuna baadhi ya watu kwenye familia unakuta mtu anamnyanyapaa mlemavu, lakini mwingine anamficha kabisa ndani, hataki amjue kama hataki ajulikane mtaani kama kuna mlemavu. Lakini vile vile wapo wazazi ambao wanawatelekeza watoto wao baada ya kuwaona walemavu, wanawatelekeza kabisa, hawataki mawasiliano na wao. Kwa upande wako hii imekaaje?
Kwa upande wangu kwa kweli mimi sio kwamba eti hivi mimi nakutana tu na yote mema kwa upande wangu.
Mm.
Hapana, mimi pia nakutana na changamoto kwa sababu pia na ndugu pia ambao nao ni binadamu. Kuna wakati pia wanakosea, kuna wakati pia kuna mema yao pia ambayo mimi nayaona pia yapo.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa tu ni sisi watu ambao tunaonyeshwa kwamba tujiwezi, sisi ndio tuonyesha kwamba tunaweza. Maana kuna watu wanakutolea mfano kwamba uwezi. Sasa fulani, mbona fulani alishindwa? Sasa alishindwa fulani, Sio mimi, yule ni fulani. Kwa hiyo mimi ninachowaomba tu ndugu zangu kwenye mapitio yote, wenye changamoto za ulemavu wa aina yoyote ile, hiyo changamoto bana, unaweza ukafanya chochote kile ulichopo, unachoweza kubarikiwa kile cha ziada ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Hapo ulipo unaweza ukafanya na ukasogea. Mimi ninaamini hilo, japo bado sijasogea, lakini mimi ninaamini kwa imani ya Mwenyezi Mungu na sapoti ya umoja nyinyi ndugu zangu wasikilizaji, na mimi nashukuru pia ndugu zangu waandishi wa habari mkuja kunitembelea hapa. Ninaamini pia kwa umoja wenu na huruma yenu pia na sapoti ya wasikilizaji, najua tutasogea na mimi nitapata sapoti yenu ambayo itanisogeza pia.
Asante. Wito wako sasa.
Nawaomba tusogeleane, tutambuane, maana ukishasogeleana ndio tutatambuana ya kwamba bana, kumbe huyu naye ni binadamu, kumbe huyu naye ni kama mimi, kumbe leo mimi naweza nikawa hivi na kesho nikawa kama yeye. Kwa mfano, kuna wimbo wangu unaitwa Wakesho. Wakesho unamzungumzia mtu kwamba unasema, we mlemavu wa kesho usinicheke leo, we mlemavu wa kesho usinitenge leo, hujafa hujaumbika, hujapata hujasifika.
Unaimbaje huo?
Mi mwenyewe bana nilikuwa ni wa kesho, si mimi mwenyewe nilikuwa mzima, lakini leo niko hivi. Kwa hiyo hata wewe ambaye leo uko hivi, inawezekana kwa kama mimi MB Cool ambaye jana nilikuwa naitwa Mwenja Bunyinyiga, nikiwa mwenye afya yangu nzuri tu.
Kweli.
Kwa hiyo kikubwa tusogeleane ili tupate kutambuana, ili tuishi katika ule umoja ambao unasema ya kwamba tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja.
Ndugu, kaa pamoja. Mungu akubariki sana. Weka mawasiliano yako wazi ili watu waweze kufikia kwa urahisi.
Ndio, asante sana. Kwa mawasiliano yangu ni namba yangu ya simu ambayo ni 0672 ni 44 31 95. Naomba kurudia kwamba ni 0672 44 31 95.
Tena.
Ninaomba kusogeleana. Mimi napatikana hapa Mbezi, kibanda cha mkaa. Mimi ni ndugu yako, wewe ni ndugu yangu. Naomba ule umoja wa kindugu. Ndugu yako na changamoto nyingi, kwa ushauri, kwa sapoti ya chochote kitu, mimi nitashukuru na nitaomba pia Mwenyezi Mungu abariki na kuzidisha, na kila mmoja atupe hitaji la moyo wetu jinsi tunavyomuomba Mungu ili akapate kutubariki yeye na kutuheshimisha.
MB Cool, sasa mimi niko kwenye online TV, mtu atataka aone huo mguu hivi ni kweli, mbona ametulia vile, ni kama anayetembea. Hebu mtazamaji auone huo mguu wako kidogo kabisa hapo, umuonyeshe mtazamaji wale kina Tomaso basi, ili waweze kuamini kwamba kijana huyu ana changamoto ya mguu ndo kama hivi. Umeuona mguu wake huo, kwa hiyo miguu yake ni hatembei. Pole sana.
Asante sana.
Basi waweza kufunika mguu wako, lakini yuko smart kwamba amevaa hivi viatu lakini kutembea hawezi. Mtazamaji wa Wemu Online TV, kinachomsaidia ni hicho kiti cha wheelchair, na akipata rafiki basi anamsogeza hapa na pale. Waweza kumsapoti kwa chochote kile, ukampa chochote ukamtumia ili aweze kununua sabuni, anunue sukari na mchele. Nimpe tena nafasi arudie namba yake. Namba yako ni ipi?
Namba yangu ni 0672 44 31 95.
Mtazamaji, nyumba anayokaa analipa luku, analipa kodi, waweza kumsapoti basi kwa chochote. Na mpaka sasa haujaoa,
Mpaka sasa sijaoa, ila nahitaji kuoa. Niombeni tu nipate kupata mke mwema.
lakini una mchumba.
Hapana, nahitaji kuwa na mchumba sasa.
Sasa hivi unahitaji kuwa na mchumba.
Ndio.
Mtazamaji, huyu ni MB Cool. Basi hebu mpe msikilizaji, mtazamaji akapela ya wimbo wako.
Sikutuma maombi niwe mlemavu mimi, na siwezi kufuru, kwa nini iwe kwangu mimi? Sikutuma maombi niwe mlemavu mimi, siwezi kufuru, kwa nini iwe kwangu mimi? Ajali za bodaboda, ajali za magari zimefanya wengi walemavu. Ajali za bodaboda, ajali za magari zimefanya wengi walemavu. Muone yule baba kamkimbia sababu ya ulemavu. Muone yule alivyomkiwa sababu ya ulemavu. Asante mama.
Asante kwa kunilea na kunitunza na kunisamini mimi, kwa kunilea na kunitunza na kunisamini mimi. We mlemavu wa kesho, usinicheke leo. We mlemavu wa kesho, usinitenge leo.
Shiba, bado tuko hapa.
Hujafa hujaumbika, hujapata hujasifika, hujafa hujaumbika, hujapata hujasifika.
Naomba na mimi uniimbie.
Asante sana MB Cool, mtazamaji wa Wemu Online TV. Huyu ni MB Cool, Wemu Online TV imelazimika kumtembelea nyumbani kwake. Huku ni Mbezi, kibanda cha mkaa. Kwa hivyo waweza kumdhamini mtazamaji, japokuwa nimekuletea picha yake, nisogee kabisa hivi ili uweze kumwona kijana huyu kwa hivi. Kwa hiyo anaishi peke yake hapa, akipata mtu wa kumsaidia kufua, lakini unaweza.
Kufua naweza.
Hebu muonyeshe mtazamaji mikono yako. Mikono yake ina nguvu mtazamaji. Changamoto ni miguu tu kutembea. MB Cool hawezi kutembea. Basi hadi wakati mwingine, kwa heri mtazamaji wa Wemu Online TV.